Mambo vipi mtazamaji, hujambo na karibu. Mgawanyiko miongoni mwa wabunge kutoka jamii ya Waluhya, ukipenda Mulembe Nation, uliweza kumkosesha aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Bwana Justus Kizito Mugali nafasi katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukipenda kwa lugha ya Kimombo East Africa Legislative Assembly yenye makazi yake Arusha, Tanzania. Wabunge na maseneta kutoka jamii hii wameiambia safu hii kuwa mipango ya wabunge na maseneta kutoka kaunti za Kakamega, Busia, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia kuweza kumpiga jeki Bwana Kizito iliweza kusambaratishwa na hatua ya wabunge fulani kukutana na Rais William Samoei Ruto katika ikulu kuu ya Kenya hivi majuzi. Wabunge hao waliokutana na Rais William Samoei Ruto ni pamoja na Emmanuel Wangwe wa eneo bunge la Navakholo, Titus Khamala wa eneo bunge la Lurambi na mbunge wa Ikolomani Bwana Bernard Shinali. Watatu wao waliweza kuandamana na aliyekuwa mbunge wa Mumias Mashariki Bwana Benjamin Jomo Washiali ambaye aliweza kuhudumu kama mshirikishi wa kampeni za Rais William Samoei Ruto katika kaunti ya Kakamega kuelekea uchaguzi wa Agasti 9. Ni kweli kwamba tulipanga sio tu kumpigia kura ndugu yetu Bwana Kizito, bali tulitaka kumfanyia kampeni miongoni mwa wenzetu kutoka maeneo mengine. Tulipanga kufanya mkutano katika hoteli ya Maanzoni Machakos kupanga mikakati hiyo, aliweza kusema mbunge wa Lugari ambaye ni Nabii Nabwera. Lakini baadaye baadhi yetu tuling'amua kwamba ajenda nyingine ya mkutano huo ilikuwa ni kuturai kuiga mfano wa wale wenzetu walioenda ikulu kuu ya Kenya kwa kuhama Azimio la Umoja na kuungana na Kenya Kwanza. Ndiposa sisi ambao ni waaminifu kwa Azimio la Umoja wa Kenya tukaamua kuweza kujitenga na mkutano huo, aliweza kuongea mbunge huyo anayehudumu kwa muhula wake wa kwanza. Wengine ambao walikuwa wameahidi kuhudhuria mkutano huo wa Maanzoni mnamo Jumamosi wiki jana walikuwa ni pamoja na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na wabunge wengine wa jamii ya Waluhya kutoka mirengo yote miwili ya kisiasa. Mkakati wao ulikuwa ni kukaidi miegemeo ya kisiasa na kumuunga mkono Bwana Kizito ambaye alikuwa mwaniaji wa kipekee kutoka jamii ya Waluhya miongoni mwa watu 27 walioweza kuidhinishwa kung'ang'ania nafasi 9 katika bunge la Afrika Mashariki. Mbunge huyo wa zamani wa Shinyalu ni miongoni mwa watu 12 kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya walioidhinishwa kwa kinyang'anyiro hicho na miongoni mwa watu 6 bora kutoka chama cha ODM. Wadadisi wanasema mgawanyiko huo miongoni mwa wabunge kutoka jamii ya Waluhya ulichangia pakubwa ushindi wa binti ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye ni Winnie Odinga pamoja na mfanyabiashara wa Mombasa ambaye anaitwa Suleiman Shahbal. Bila shaka ilikuwa aibu kubwa kwa jamii ya Waluhya ambao ni ya pili kwa ukubwa nchini Kenya kukosa uwakilishi katika bunge la Afrika Mashariki kutokana na migawanyiko na usaliti wa kisiasa miongoni mwa wabunge wao. Kinaya ni vigogo wawili wa kisiasa kutoka jamii hii wanaoshikilia nafasi kuu katika serikali hii. Wao ni pamoja na spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi, aliweza kusema mchanganuzi wa kisiasa Bwana Martin Andati. Bwana Andati aliweza kuhoji sababu za wabunge kutoka jamii ya Waluhya kutoiga mfano wa wenzao kutoka Mlima Kenya ambao waliungana na kumkaidi Rais William Samoei Ruto kwa kumwezesha Bwana Mwangi wa Maina almaarufu kama Korobia kushinda kiti cha Afrika Mashariki. Bwana Maina hakuwa kwenye orodha ya watu watano walioweza kuidhinishwa na Rais William Samoei Ruto kwenye mkutano wa kundi la wabunge wa Kenya Kwanza katika ikulu kuu ya Kenya. Wao ni pamoja na Hassan Omar Hassan, Zipporah Kering, David Sankok, Falhada Dekow pamoja na Fred Muteti. Miongoni mwao Bwana Muteti aliweza kufelishwa kufuatia njama iliyoendelezwa na wabunge kutoka Mlima Kenya. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi. Langu jina nafahamika kama Osiemo Ezra.